Oe.
Kuja na kamera kubwa simu. M15 sasa hivi imepanda bei.
Shemeji kutoka chini sasa hivi tumepanda, tumesogea kidogo.
M15 bwana sasa hivi nimekuja huku. Bosi kaamua.
Kakasirika, amechukia.
Bosi kakasirika sana. Kweli anataka vijana wake mnoge. Sema kamera hizi nzuri. Kwa shughuli zenu
Na hizi kwenye harakati za mtu mweusi zinasaidia mwanangu.
sana. Sababu uhitaji lenzi, si ubeba malenzi, si ubeba nini.
Saidia nini?
Hizi mimi nachopenda napenda ipo complete.
Kwa harakati za mtu mweusi zile zisaidii kwa sababu masuala ya kukimbizana hata wewe.
Hapana.
Sasa nishinde.
Mimi najua kila kitu, wao tulizao za kukodisha. Angalia vifaa hivi. Department imekamilika. Pita kimoja kimoja, angalia hapo. Sheikh. Kama hujapata mshahara hapo walibase na ula hapo kwa mwaka mzima.
Yaani vifaa vya Yanga tu vya idara ya media.
Kwa idara ya habari unalipa Libasege na ula hapo msimu mzima. Vifaa tu.
Niliona vilifanyiwa review hivyo na yule jamaa wa Marekani yule.
Uliona? Kweli.
Kweli yule jamaa yule mpiga picha Marekani.
Kweli. Hivi vifaa vijanunuliwa Magomeni. Unaona bwana? Yaani idara imekamilika. Yule njoo waonyeshe hiyo drone hiyo wa tafute bei. Haijakodishwa hiyo.
Ngoja ngoja.
Kodisha vijana huko. Umeona hii idara ilivyo? Eh? Sio mnakaa tu huko mnadanganyana. Umeona idara inatakiwa ifanye kazi. Vifaa vinavyomiliki hapa, hivi idara inamiliki hapa. Ni mshahara wa Libasege miezi mitatu. Na wewe vifaa vinavyomiliki hapa vifaa.
Bwana Frank ameguna.
Uongo je?
Amekuja ameondoka.
Ah, hapana, hawezi kuguna. Mshahara hivi vifaa ambavyo vinamilikiwa na media unamlipa Libasege msimu mzima.
Hizo zote hapa.
Hii tu.
Kwamba media tu
Hii media department ya Yanga, umeona? Vifaa vilikuwa hapa kila kitu. Msimu mzima unamlipa yule Libasege.
Mrekodi. Mwambie bwana.